Moja kwa moja kutoka katika studio za Washington DC. Shatir yuko katika kutekeleza vipindi hivi pamoja na hapa Columbia, South Carolina. Hii ni Swahili TV Online na kuletea breaking news ni kwamba Jumbe, hebu tuambie hapo Dodoma hali iko vipi sasa hivi?
Dr. Patrick, ni kwamba ndio tunatoka kwenye ofisi za Tume ya Uchaguzi makao makuu hapa Dodoma, ambapo wagombea wetu wa Chadema, mgombea urais Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na makamu Mheshimiwa Salum Mwalimu wameteuliwa rasmi kuwa wagombea wa kiti hicho cha urais na makamu wa rais.
Kwanza tu niseme tu wape au tunawapa hongera sana kwa kazi kubwa mlioanza kuifanya siku chache zilizopita. Hebu tuambie wewe unaona vipi hapo, uko karibu nao hapo, wako katika hali gani na hali gani? Waambie wananchi ambao wanatufuatilia katika Swahili Villa Online TV.
Ni kama unavyoona, kwanza muda huu tayari ni saa 2 za usiku, ambapo kwa kawaida watu walitegemea uteuzi huo umeshafanyika ni muda wa saa 10, lakini tumechelewa kwa sababu ya mambo mengi ambayo yamejitokeza kwenye mchakato huu wa uteuzi. Kwa hiyo kuchelewa huko ilikuwa ni lazima kulete presha kubwa sana kwa watu, na walikuwa wakisubiri nini kinaendelea, na wengi wakawa na hofu.
Tulitembea nchi nzima
Kwa hiyo baada ya uteuzi kufanyika, watu wameshangilia, watu wamekuwa na furaha, na huko kwa kweli saa hizi jiji la Dodoma watu wana furaha, na nafikiri nchi nzima kona mbalimbali ambao wanafuatilia kinachoendelea.
Yeah.
Kusema ukweli ni kwamba sisi Swahili Villa Online TV tumepokea simu nyingi sana za wapenzi wanachama wa Chadema kutoka Tanzania wakituuliza mbona hatupati habari zozote kutoka huko Dodoma. Sasa wewe tuhakikishia kwamba Lissu ndiyo mgombea wa Mheshimiwa Lissu ndio mgombea wa kiti cha urais kupitia Chadema na Salum Mwalimu.
Pesa sawa. Yeah. Any difficulty, any difficulty, any obstacle they put in our way, inatuongezea nani tu,
Hebu Jumbe, hebu tuambie Watanzania
inatuongezea credit na credibility.
kinachofuata ni nini huko sasa?
Sasa
Kwa sasa kinachofuata ni kwamba kwa mujibu wa kanuni ni kwamba leo kuanzia saa 10 ya leo mpaka kesho saa 10 jioni ni muda wa mapingamizi. Kwa hiyo tunasubiri mpaka kufikia kesho jioni tuone kama kutakuwa na mapingamizi yoyote kwa wagombea wetu, lakini pia na sisi asubuhi tutaangalia na kuchunguza fomu za wagombea wengine ili na sisi tuone kama kuna makosa yaliyofanyika ya kisheria tuweze kuwekea mapingamizi.
wote
Haya, asante sana Jumbe kwa kuungana moja kwa moja kutoka Dodoma.
peleka mafomu yao kwa wakurugenzi kwenda kupigwa muhuri na signature ya wasimamizi wa majimbo.
Naona bado katika kazi kubwa sana, tutafuatilia tutakufuatilia kesho.
Nani aliyesema hivi?
Asante sana, asante sana kwa kuungana na Swahili Villa Online TV.
Na nawashukuru sana, nawashukuru sana na timu yote ya Swahili Villa.
Nyie wote ambao mnao karibu.
Lakini tuhakiki wa
Tunashukuru, tuko pamoja sana. Asanteni sana.
kazi ya tume.
Asante.